Familia ya mzee Rafael Gombanila inayoishi katika kijiji cha Mnekezi wilaya ya Geita mkoani Geita inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa ardhi unaohusiana na eneo la uchimbaji madini. Mgogoro huu umechukua sura mpya baada ya kudaiwa kuwa sehemu ya ardhi yao ambayo pia ni makaburi ya familia imevamiwa na mtu anayejitambulisha kama mwekezaji. Kwa muda mrefu familia ya Gombanila imekuwa ikiishi katika eneo hilo ikilinda na kuhifadhi makaburi ya wapendwa wao waliotangulia mbele za haki, akiwemo baba mzazi wa familia hiyo aliyefariki mwaka 1984. Hata hivyo, hali ilianza kubadilika mwaka 2022 baada ya kugundulika kuwa uwepo wa madini ya dhahabu wakati wa uchimbaji wa choo cha familia. Ugunduzi huo ulileta mvutano mkali baina ya familia hiyo na mtu anayedaiwa kuwa na leseni halali ya uchimbaji madini katika eneo hilo.
Kuumwa kusikia huku watoto wanaanza kuchimba chimba kuchimba chimba, nasikia kwako anapata dhahabu mchimbe hamu napata na twa kunisaidia saidia. Sasa kufika hapo nasikia gangini je, huko tunavamiwa na watu. Watu gani? Huyu anaenda kukatisha sijui ilasi kwitula ati anakuja na mtu wa kusema ati alina cheti chake cha nani hii sijui cha nini, mimi sikijui. Wanaanza kuchimba naye kuchimba naye, anakuja kama naomba kazi. Kwitula ati mnanyang'anyiwa si leseni yenu, si muna sijui kama mnachukua kama sijui na serikali, mnaibiwa na serikali. Sasa hapo na mimi niko huko hospitali kwitula wananyang'anyiwa na mimi naugua hapa, na sasa hivi mnaniona hivi sio mzima. Sasa mimi maneno yangu nitasemaje? Geti kama wakipandamo hapo watu wanapigwa vibaya. Kama mnaendako na kaburi za watoto wangu na kaburi ya bwana yangu ziko humo, tena zimo nyingi. Vijukuu wamo humo mwenye ngome. Naomba mnisaidie.
Mayala Rafael Gombanila, mmoja wa watoto wa mzee Gombanila, anasimulia kuwa mara baada ya kugundua uwepo wa madini hayo alichukua hatua ya kuwajulisha viongozi wa serikali ambao walithibitisha kwamba kweli kuna rasilimali hiyo katika ardhi yao. Hata hivyo, kwa mshangao wao, mtu anayedaiwa kuwa mwekezaji aliwataka waondoke mara moja kwa madai kuwa ana leseni inayompa mamlaka ya kumiliki eneo hilo.
Nimekaa hapa na mama na marehemu baba amefia hapo. Basi nimekaa muda si muda kwa utafutaji huu na nini tanga tanga. Basi baada ya kurudi hapa nikakuta kweli kwenye hali ya jinsi ya usafi ikawa imenani, ikawa kwamba nifanyie usafi kwa ajili ya namna ya kujisaidia choo. Nilipochimba chimba hapa zikatokea mwamba. Ule mwamba ukasaidika kwamba una dhahabu. Basi kweli niliangalia nikafuata viongozi. Baada ya kuwafuata viongozi ulikuwa mwaka 2022 kwa kama mwezi wa 8. Unaona bana. Basi kaendelea hapo kufanya utafiti hapo, watu walipokuja kushuhudia, kwa hiyo nikafuata viongozi wanaohusikana na mambo ya dhahabu hayo, wakaona ni sawa. Basi wakaweka tiki, kaanza kazi hapo. Kuja kupima, anasema hapa ni rashi. Baada ya rashi, basi kwa kuwa wadogo zangu hapo nikawashirikisha, tukaendelea na kazi vizuri, nikawa msimamizi wangu. Kwanza kazi usimamizi hapo yeye mwenyewe, kwa sababu na yeye kwamba kwa sababu yeye anajua na kusoma na nini. Basi tukaendelea kazi hapo kwenye mgodi hapa. Basi tukaendelea kazi, baada ya siku ni rashi, tukaenda na marashi, tunagawana kama kawaida, serikali inachukua na mimi nachukua, serikali inachukua na mimi nachukua. Baada ya miezi mitatu, mwezi wa 11 kwenye tarehe 23, ikaonekana mkuu wa wilaya amekuja hapo akidai kwamba hii imekuwa nini eneo la mtu. Kwa hiyo basi tutaenda moja kwa moja kwamba hivi kawaida yake asilimia utakuwa na kusimamia 1%, tena umeshanitoa kwenye asilimia ngapi? Ile ya moja kwa moja umeshanitoa, imekuwa 1% kwa 10 hiyo.
Basi mimi nikakubaliana nao, hatukufanya msukumo zaidi. Lakini imeenda kakaje, baadaye nikashtukia tu baada ya nani hapo sijui nani umeingia sana uzalishaji. Nikashtukia wenzangu hao hao tunaendana nao wenye nani wenye kilembo, wenye nani wenye leseni. Nikashtukia wamekuwa kama vichaa. Kumbe sio watu wa ungwana, wamekuwa kama wajambazi fulani, sijui kana tegea tegea sijui nini. Hatimaye kazi kudhulumiwa mimi haki yangu. Baada ya haki yangu hiyo, hatimaye bwana wewe unataka tukufanye searching bwana, utoke hapa na mimi. Sasa hiyo kwa makubaliano basi, kwa maelewano ambayo angalau inayojulikana. Sasa kama umeanza hii, takubalije wakati umeshaanza kunidhulumu? Basi kanidhulumu kama hizo mifuko alizosema, na baada ya hapo hapo pale pale nyuma hizo mifuko zilivyodhulumiwa zilikuwa zimeshadhulumiwa tena hela fulani kama milioni 100 na kitu, kama milioni 100 kama 86 hivi. Basi hapo tukaenda kulalamika, kaenda kulalamika wa ndugu zangu au wadogo zangu ndio natumia kama chombo cha kunisaidia mimi. Lakini hatimaye ameenda kakaja, lakini nikashtukia tu jana anakuja ghafla na mamiti na kuweka ngome hii, lakini nimegombana sana hapa ngome mpaka nimepigwa ngeo. Unaona? Baada ya kupigwa ngeo hiyo mpaka na makovu makovu mengine hapo nayo begani begani huku. Na marungu yamepigwa sana hapa mkono huu, ile umepona sasa hivi tu kwa ajili ya hii ngome. Baadaye hapo nimegombana nao, lakini akawa ananifuatia vyombo vya madola kuja kusimamia hapa ili kusudi niogope. Lakini ni hoji. Nikamwambia pamoja nyinyi kama nyinyi kwa kweli mnalinda katika haki za watu, haki za watu kwa utaratibu mzuri, hii kweli inaenda ni haki? Alinijibu hili moja, akasema bwana, hii ni amri ya madini ndio imetoa kuweka ngome. Kwani mtanizibia kwenye mlango, mimi nitakuwa napita wapi? Wakadai kwamba mlango ataacha, lakini jamaa hakuacha hata mlango. Mimi ilitokea siku moja hapo naingia mule nikapigwa kweli mule kwa kama saa moja naenda kutafuta mbuzi, tumbuzi uto. Tulikuwa tumepotelea humo. Lakini nilifika nikapigwa kweli. Umeona bana? Basi nikakubali hivyo. Na hapo kipindi cha nyuma kabla hujaweka ngome, mimi walikuja kuingia mule watoto wangu, watoto wa dada na kijana wangu mmoja hivi kaingia mule, walipigwa, walitolewa mule, wakapigwa, wanapigwa, wanafukuzwa mpaka huku, na kusababisha kuniweka mimi pingu kwamba nimevamia kati ni eneo langu. Unaona? Sasa nikauliza wameharibu nini mule? Anasema hawezi kuingia bila masharti maalum hapo. Sasa masharti gani wakati ni kwangu na mimi kwangu nadai na naonyesha na wewe? Sasa haki ya nani mpaka nikifikiria mpaka sasa hivi. Naomba kama serikali hii ama mama nisaidie kabisa kwa hili ambayo nina machungu nalo, kwa sababu ukifikiria mimi hapa sasa hivi nahangaika kula sili, kufanya nini, yaani chakula cha shida sana. Haya watoto hawasomi shule ya kutoka hapa hapa. Unaona? Sasa kweli kama na mimi hapo kwenye hiyo asilimia yangu moja nisingekuwa na mimi na hali gani? Ningekuwa na hali ya hivi kweli? Eh? Sasa nikauliza mimi serikali gani? Mimi serikali nimeharibu nini ndugu zangu? Mpaka nalia nikienda kwa viongozi, wakienda kwa viongozi yani hamna cha kujaliwa. Wanasema ni serikali tu hapo kwa sababu wao wanavyodai wao kwamba sisi hamtatoboa hata mkienda wapi. Msemo wao ni huo huo. Sasa nikamwambia je, hapo mnanizibia amo na nini mlango wa hapa? Nisiwe naangalia hata kule, hata kwa baba yangu kaburi zimo humo, za dada zangu zimo humo, za watoto wa jomba zangu wako hapo. Sisi hatujaja kujenga kaburi wala kubomoa kaburi. Wao wakaendeleza kufanya kazi zao hivyo hivyo na kukanyaga kanyaga kaburi, kuweka vifusi. Unaona? Tujaja kujengelea kaburi sisi.
Tunaomba utusaidie kwa kweli, wazazi wangu hawajasoma, naomba uwahurumie na uwasaidie popote pale wanapoenda. Yaani wanafukuzwa popote pale wanapoenda, wanafukuzwa. Sasa hivi mheshimiwa, kwa kweli tuko tunahangaika, chakula hatuna, chochote kile hatuna. Wamama kwa kweli wameathirika kimwili, na kweli tunaomba utusaidie. Mimi nina utusaidie kwa hilo. Mimi ninasema kwa machungu, mimi ni mwijukuu, mimi ni mzaliwa wa hapa, ila ni mtoto wa kwanza kwa mama, na kweli tunaomba utusaidie.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mnekezi Mheshimiwa Felicia Mlazi pamoja na diwani wa kata ya Kaseme Mheshimiwa Andre Kalunda Wanasisitiza juu ya umuhimu wa serikali kufanya jitihada kuhakikisha mgogoro huo unamalizika kwa njia ya haki pamoja na amani ili pande zote ziweze kupata suluhisho la kudumu.
Taarifa hiyo mimi niliisikia kwa sababu wakati huo wa changamoto hii ilipotokea kwenye wakazi wa pale Tembo, mimi nilikuwa sio mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti aliyekuwepo hakuwa mimi. Na taarifa nilionayo ni kwamba kuna baadhi ya wakazi wa pale Tembo waliweza kutathminiwa, wakapewa fedha, wakalipwa malipo, lakini kama kuna familia haijalipwa, mimi hawajafika kwenye ofisi baada ya kuwa nimeingia kama mwenyekiti, wakaniletea lalamiko hilo ili niweze sasa kuwaweza kuwasaidia. Kwa hiyo taarifa hizo ninazisikia kama tetesi kwa sababu hawajafika kwenye ofisi yangu.
Elimu hiyo hawana. Wamekuwa tunavutana wakipelekewa barua za halmashauri za vijiji, kata, wanakuwa ni wagumu, wanaonekana kama hawatendewi haki. Lakini sheria ya madini inawataka watenge fedha kama ilivyokuwa nani Buckreef inatenga fedha kwa mujibu wa sheria, GGM na makampuni mengine makubwa yanatenga fedha kwa kila mwaka kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo wachimbaji hawa wazawa wenye leseni, labda ushauri, wanapokuwa wamefunga mkataba na wawekezaji wa kigeni, wawaeleze kwamba bwana, pamoja na mimi tumekubaliana, lakini lazima kila mwaka utenge fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwa maeneo unayofanyia kazi, ili tusigombane na hawa wawekezaji, kwa sababu kuna changamoto hawa wawekezaji ukienda kusema sisi hatuko kwenye mkataba. Wanasema wale wawekezaji, sisi hatuko kwenye mkataba yetu haimo. Lakini wakipata uelewa, saa nyingine tutagombana na wawekezaji, wataelewa. Niombe tu wazawa wale walio na leseni waeleze kwenye mkataba zao, waeleze hawa wageni. Naamini hata hawa wachimbaji wakati nao wakiona umuhimu wa kutenga fedha na kutoa fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo maeneo husika, tutainuka kiuchumi na wananchi tutawapumzisha hata michango kupitia makampuni ambayo yaliwekeza kwenye maeneo yetu. Wizara ya Madini niombe itoe kwenye kata zote nchi nzima, iende ikapeleke elimu ya madini kwamba mwenye ardhi anapomiliki shamba juu, ardhi yake ya juu, kule chini sheria inataka mwenye leseni amiliki, lakini mwenye leseni anatakiwa chimbe kwa kufuata utaratibu. Hizi wizara mbili hizi zilete elimu, wananchi wajue kwamba kuwepo kwake kwenye ardhi hazuii madini yasichimbwe huko chini, sheria inamtaka. Lakini kingine, ombi langu, kwa sababu kwenye maeneo yetu tumekuwa na changamoto ya wananchi kulalamikia wanapokuja wenye maleseni wakihitaji kuwalipa fidia wale wananchi, kuna malalamiko mengi sana. Watu wanatukana sisi viongozi, wanaitukana serikali kwamba iwatendee haki, wadau wanawadhulumu, wanakuja kunyang'anya mashamba yao. Mtu amelisi shamba zaidi ya miaka 40, itakuwaje huyu aje tu leo amepata leseni aniambie ondoka hapa kwenye ardhi iliyo na madini? Kwa hiyo mwananchi anakuwa haelewi. Niombe wananchi wanapopewa leseni wa Tanzania na wananchi wanaomiliki leseni wapewe elimu ili wajue mimi niko hapa na miliki kiasi mita ngapi. Lakini vile vile kwenye uthamini wanaokuja wao wawekezaji wa ndani ya nchi wa Tanzania na wageni, saa nyingine sheria za tathmini za kuwa sio rafiki kwa wananchi. Hususan mtu amekuja wanasema thamani ya ardhi ya Mwanza iko tofauti na ardhi ya Kaseme, japokuwa ni ardhi moja ya nchi. Sasa mimi wa Mwanza ananizidia thamani ya ardhi, yuko kwenye jiji, yuko kwenye mamlaka ya jiji, ananizidi thamani, lakini mimi Kaseme na madini, nimebeba madini na mimi ardhi yangu ina thamani. Kwa hiyo serikali saa nyingine iangalie kwamba huyu anayefanyia tathmini kama wa Mwanza analipwa fidia eneo lake gharama kubwa wa Mwanza, na mimi basi wa kata yangu ya Kaseme ardhi hii anayoikalia na yenyewe ina madini, ina thamani, imeshika, basi mtu asilipwe sawa na mtu ambaye ardhi yake haina madini. Iongezwe thamani, mtu analipa 1,200,000 kwa hekari, 1,500,000 kwa hekari, sawa. Inakuwa si sawa, japokuwa sheria ya ardhi inamtaka huyu alipo yule, lakini inakuwa si mtu anapokea fedha kwa anasema nikikataa nitadhulumika, anatoka anungunika, matokeo yake anaanza kuadhibu viongozi wa kuchagua walionao maeneo husika.
Hata hivyo, juhudi za kumtafuta anayedaiwa kuwa mwekezaji huyo ili kupata maelezo yake hazikuzaa matunda baada ya kupata ushirikiano hafifu kutoka kwa wahusika, huku familia ya Gombanila ikiomba serikali ingilie kati haraka ili haki itendeke.
Naitwa Frederick Chibuga, ni mwandishi wa habari, nipo Mwanza.
Ndio, ndio.
Sijui utakuwa na nafasi tuongee kidogo.
Tafuta usiku kaka tuongee.
Okay, usiku wa saa ngapi?
Kuanzia saa 3.
Basi sawa.
Asante.